Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I greet you all in the name of Jesus.
Namshukuru Mungu sana, tangu mwaka huu uanze nafikiri sijapata muda sana wa kuja kusali nanyi, nilikuwa kule Himo wanawasalimu sana.
I thank God because since we started this year, I have not gotten the chance to be with you. I was in Himo and they are greeting you.
Kwa hiyo ni nafasi pekee ambayo Mungu ametupa leo tuweze kusikia neno la Mungu.
So it's a good chance that God has given us so that we can hear the word of God.
Ujumbe unaosema mafundisho ya jangwani na masaa yangu 24.
And the title says, God's Instructions in the Wilderness and in My 24 Hours.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
We have read Deuteronomy 6, verse 1 up to verse 6.
Yes. Kama ulisikiliza kwa makini alivyosoma hapa mwinjilisti,
If you have been paying attention on how the evangelists have read these verses,
mimi nimesikiliza kwa makini na nikagundua baadhi ya vitu.
I paid attention and I have discovered some things.
Yes, tumeona safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri kuelekea Israeli, kuelekea Kanaani.
We have seen the journey of Israelites from Egypt to Canaan.
Lakini hapa tumeona maelekezo ambayo Mungu anampa Musa kwa ajili ya hawa wana wa Israeli ili waweze kuingia Kanaani na waweze kuishi kwa ushindi.
But we have seen the instruction that God is giving to Moses on how they will enter Canaan and they will live, how will they will overcome in Canaan.
Yes, nataka nikupe pointi chache muhimu ambazo unapaswa kuzizingatia.
There are some points that you have to note.
Yes, Mungu alimwambia Musa hivi, kwanza sikiliza, Bwana Mungu wako ndiye mmoja.
God told Moses that your God is one God.
Lakini pia huyu Mungu ndiye Mungu ambaye alikuahidi utaingia Kanaani kutoka utumwani Misri.
And this is the one God that promised you that you will enter Canaan from Egypt.
Lakini ili uweze kuingia Kanaani na uweze kushinda kule, unapaswa ufuate maelekezo yafuatayo.
But for you to enter Canaan and for you to triumph in Canaan, you have to follow some instructions.
Cha kwanza akamwambia, maneno haya ambayo nakuambia yanapaswa yakae ndani ya moyo wako.
First thing, these words that I'm telling you should stay or should be in your heart.
Lakini pia akamwambia unapaswa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
But also you must love the Lord your God with your whole mind, your whole being, and your whole strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia unapaswa umwabudu yeye peke yake.
And also you must worship him only.
Inamaanisha kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unakiabudu ambacho Mungu hapendi.
It means that there were some things that they were worshiping before that God didn't like them.
Lakini hakuishia pale, akamwambia uweze kuwafundisha watoto wako na wajukuu wako usiku na mchana.
And you must teach them to your children.
Yes, hapa tumeandika masaa yangu 24 inamaanisha nini?
What does it mean when we write my 24 hours?
Yes, tumeona akimwambia Musa hivi, uwaambie hawa watu, wafundishe watoto wao, uingiapo, utokapo, ulalapo, utembeapo. Maana yake ni masaa 24.
God has told them to remind or to teach them as they enter into the doors, when they are going out and when they are coming in. That means every time, oh, it's 24 hours.
Lakini pia wapate kutenda sawasawa na maandiko haya.
And they must do according to the words of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia akawaambiaje? Hapo ndipo mtakapofanikiwa sana, mtaongezeka sana, lakini pia hata miaka yenu ya kuishi duniani itakuwa mingi sana.
And God is telling them that when they obey those rules, that's how they will succeed in their life and they will live longer in this world.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, ujumbe huu ambao tunaosikia leo unaosema mafundisho ya Mungu jangwani kwa wana wa Israeli na masaa yangu 24, huu ni ujumbe kwa ajili yetu sisi leo.
And these the title, as we have heard, these instructions that were given to when the Israelites were in the wilderness, these are the words for us. It's our message today.
Yes, ukiangalia Mungu ambaye alichagua taifa la Israel kwenye utangulizi hapa, ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 inasema kama sisi ni Wakristo tumekuwa uzao wa Abraham, warithi sawasawa na ahadi.
The Bible is saying in Galatians 3:29 that if we are of Christ, we are the inheritor, or we inherit the same blessings as Abraham.
Yes. Sisi ni Israeli wa kiroho,
We are spiritual Israelites. Spiritually, we are Israelites.
na ahadi zote ambazo Mungu alizishusha kupitia watu waliokamata agano, sisi pia ni ahadi zetu pia.
And all the promises that God gave to the people who held to the covenant, these are also our promises and our blessings.
Lakini lazima tujue ni ahadi gani ambazo Mungu aliziahidi kwetu. Ukisoma Mwanzo 12,
We must know what kind of promises that God gave to us. If you read in Genesis
Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4,
12, 1-4,
yes, tunaona kwamba Mungu ambaye alimchagua Abraham alimpa ahadi fulani.
we see that God who chose Abraham gave him some promises.
Yes. Mungu baada ya kumwita Abraham alimwambia, toka wewe katika nchi ya baba yako uende mahali nitakapokuonyesha.
God, after choosing Abraham, he told him that get out from your country and go to the country that I will show you.
Alimwambia, nitalikuza jina lako, nitakubariki, nitakufanya uwe baraka.
And God said that I will magnify your name and I'll make you to be a blessing.
Akamwambia, kupitia wewe jamaa zote watabarikiwa.
And God said, through you, all your descendants will be blessed.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu, alimwambia atakaye kulaani nitamlaani.
But because it was God's plan, God said, whoever curses you, I'll curse him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba alimwahidi baraka tano.
And God promised 5 blessings to Abraham.
Alimwahidi baraka za kiagano,
He promised him the covenantal blessings.
kwamba kwa kutii neno la Mungu Abraham alipata uzima wa milele.
By following God's word, Abraham got the life.
Lakini pia alimpa baraka za kiasili,
But also, he was given the fundamental blessings.
baraka ambazo zilikuwa zimepotezwa kwenye bustani ya Eden.
The blessings that we lost in the Eden Garden.
Abraham ambaye aliingia ndani ya agano la Kristo aliweza kurejeshewa baraka hizi.
Abraham, who held to the covenant of Christ, these blessings were restored to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia alipata baraka wakilishi. Maana yake ni kwamba kupitia wewe jamaa zote utabarikiwa. Kupitia mtu mmoja ndani ya agano, ulimwengu mzima watakao muamini Kristo wanaweza kupokea baraka hizi.
And also he was blessed that all the people who were coming after him will be blessed.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia baraka za kikumbukumbu, unajua kupitia Abraham aliitwa baba wa imani,
And also the commemorative blessings that through Abraham, it was Abraham who was called the father of faith.
mtu aliyeshika agano kiasi kwamba hili agano limerithishwa mpaka kwetu sisi.
He was the one who held to the covenant, and we are inheriting the same covenant.
Baraka ya mwisho alimpa baraka zisizozuilika.
And he was given the never repeated blessings.
Mungu alimwambia kwamba atakaye kulaani tamlaani. Maana yake ni kwamba hakuna mtu wa kuzuia agano ambalo liko ndani yako.
God said, whoever will curse you, I will curse him. That means no one can ever overcome you.
Tumeona kupitia Abraham agano liliendelea kupitia Isaka, Yakobo mpaka Yusufu.
We see that through Abraham, the covenant went down to Jacob and to Joseph.
Lakini baada ya muda agano hili lilififia.
But after some time, this covenant was lost.
Baada ya hapo wana wa Israeli wakawa utumwani miaka zaidi ya 400.
So the Israelites were slaves for 400 years.
Kwa walikuwa wanatumikishwa, tunajua walikuwa utumwa nchi ya Misri.
They were slaves in Egypt.
Naomba niulize mwanafunzi mmoja, nchi ya Misri ipo bara gani? Ali,
Anyone, can you tell me what?
unajua bara gani? Amesema Asia. Ni kweli?
So he's saying Egypt is in Asia. Is it true?
Teresa, iko bara la Afrika. Kipindi hicho hawa Misri walikuwa ni nchi tajiri duniani.
So Egypt is in Africa. So at that time, Egypt were the richest country.
Walikuwa na serikali nzuri,
They had a very good government.
walikuwa na jeshi zuri, walikuwa na utawala mzuri.
They had a good army, and they have a very good governance.
Kwa walikuwa na uongozi wa ulimwengu huu.
So they were leading the whole world.
Kwa hiyo ukiangalia, Mungu ndiye aliyeruhusu hawa na Waisraeli wawe utumwani kwa sababu walipoteza agano.
So if you look carefully, it was God himself who allowed Israelites to be slaves because they lost the covenant.
Lakini hata baada ya kutoka, walikaa jangwani kwa muda wa miaka 40.
But even after getting out from Egypt, they stayed in the wilderness for 40 years.
Nimejiuliza kwa nini miaka 40 wakati safari ya kwenda Israeli kutoka Misri ni kama wiki 2 mpaka wiki 3 tu.
I have asked myself, why did they stay for so long, for 40 years, while going to Israelites is about 2 weeks' journey?
Yes, Mungu ndiye aliyeruhusu wakae hii miaka 40 jangwani,
It was God himself who allowed them to stay for 40 years in the wilderness.
ambaye tumeona leo kuna vitu ambavyo alikuwa akiwafundisha.
And we have seen today, at that time, there were some instruction that he was giving to them.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yes. Aliwafundisha kitu gani?
What did he teach them?
Tumeona kwamba amemwambia Musa akawaambia hao wana wa Israel kwamba neno la Mungu ili waliweke moyoni, alafu wafundishe watoto wao.
We have seen that he told Moses to teach the Israelites that they should put the word of God in their heart and teach those words to their children.
Yes. Leo kwa mara ya kwanza tangu mke wa mzee wa kanisa Baraka apate mtoto, nimemuona kanisani.
So I've seen today for the first time, Grace, after getting the baby, it's the first time I'm seeing her in the church.
Tumpigie Kristo makofi kwa kumpa zawadi ya mtoto mzuri.
So we should give glory to God for giving him the good baby.
Yeah, mtoto ni mzuri sana. Nafikiri muda wote hawa wazazi wanamwaza mtoto wao ale nini, anywe nini, kila mahali, kila muda, eh?
I think every time the parents of this child, they are thinking every time, what should we feed him? What should we clothe him with?
Yes. Kwa hiyo ukiangalia Mungu anawapa maelekezo kupitia Musa ya kwamba hiki kizazi ni kizazi cha kiagano.
But God is telling Moses that these descendants are the covenantal descendants or offsprings.
Yes. Mungu alitaka wafanye kitu gani?
What did God want them to do?
Kitu cha kwanza, Mungu alitaka hawa watu waweze kupata uponyaji.
God wanted them to get healing.
Uponyaji wa kitu gani?
What kind of healing?
Cha kwanza, hawa watu ingawa wametoka kwa damu ya mwana kondoo wa Pasaka,
Though they went out from Egypt through the blood of sacrifice,
wamepata ukombozi,
they have been delivered,
lakini mioyo yao ilikuwa bado ina hali ya utumwa.
but their hearts were still in the state of slavery.
Walikuwa na tabia za kitumwa.
They had the habits of slavery.
Ukiangalia Kutoka sura ya 3 mstari wa 18,
If you look at Exodus 3:18,
wakati Mungu amemtuma Musa kwenda kwa Farao,
when God told Moses to go to Pharaoh,
alimwambia ukamwambie kwamba tunapaswa tukamtolee Mungu dhabihu kule jangwani.
he said, go and tell him that you should go and give sacrifice in the wilderness.
Maanake Mungu alikuwa anataka mioyo yao iweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
That means God wanted their hearts to worship him in truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipokuwa jangwani kulikuwa na kajamaa kamoja kafupi kanaitwa Kora.
But when they were in the wilderness, there were somebody who was short, and his name was Korah.
Alikuwa anawashawishi wengine wakatengeneza ndama wakaanza kuabudu sanamu.
So he convinced others to make the idols and start worshiping that idol.
Maanake hawakuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa mioyo yao yote,
That means they were not worshiping God in truth and in spirit.
kwa sababu wakiwa Misri kwa miaka zaidi ya 400 walikuwa wameshazoea kuabudu sanamu.
Because when they were in Egypt for all those 400 years, they were used to worshiping idols.
Lakini pia mioyo yao ilikuwa na majeraha.
But also their hearts had scars.
Majeraha gani?
What kind of scars?
Wakiwa Misri walishazoea maisha mazuri, wanakula nyama, kuna muda wanaenda beach, wanaenjoy ingawa wako utumwani.
When they were in Egypt, they were eating the meats, and sometimes they were going to the beach, though they were slaves.
Lakini walipokuwa jangwani maisha yalikuwa magumu kidogo,
But when they were in the wilderness, the life was hard.
Yes, walikuwa wanakula mana.
They were just eating manna.
Kuna muda jua ni kali,
Sometimes the sun was too much.
usiku ni upepo mkali sana.
And even at night, there was so much wind blowing.
Yes, kwa sababu ya matatizo haya walikuwa na malalamiko.
So due to these problems, they were blaming.
Wakasema tumechoka kula hivi vyakula jangwani,
So they said, we are tired of eating this kind of food.
tunataka kurudi Misri.
We want to go back to Egypt.
Kwa hiyo walikuwa na ndani ya mioyo yao
So inside their hearts,
Mawazo yao
Their thoughts,
walikuwa hamtafakari Mungu.
they were not even meditating about God.
Hawakutafakari ukuu wa Mungu ambaye amewatoa kule Misri
They didn't think of the greatness of God who took them out of Egypt
na kwamba anaweza akawafikisha kule Kanaani.
and that he can take them to Canaan.
Yes, kwa walikuwa na majeraha eh?
So they had scars in their hearts.
Lakini kitu kingine walikuwa na uasi.
But another thing, they had disbelief.
Uasi gani juu ya maisha yao ya mbele?
They had disbelief because they didn't have assurance about their future.
Walikuwa na wasiwasi kwamba tuna wasiwasi kama tutafika kule Kanaani.
They had disbelief that they will enter into Canaan.
Ndio maana kipindi Musa ameenda kuongea na Mungu,
That's why when Moses went to talk to God,
wanaanza kusema kwamba tunapaswa turudi Misri.
they said, he said, we should go back to Egypt.
Kwa hiyo hawakuwa na imani,
They didn't have faith in them.
walikuwa na uasi ndani yao.
They had disbelief.
Walisahau jinsi Mungu alivyowatoa utumwani.
They forgot how God took them out of slavery.
Ndio maana wakiwa huko jangwani, Mungu alitaka wapate uponyaji kwanza.
That's why when they were in wilderness, God wanted them to get healing first.
Yes. Kwa nini wapate uponyaji?
Why should they get healing?
Mungu alitaka wapate urejesho.
Because God wanted them to get restoration.
Urejesho gani?
What kind of restoration?
Mungu alitaka hawa watu wakiwa jangwani kupitia neno la Mungu
God wanted them, when they are in wilderness, through the word of God,
waweze kugundua mimi ni nani
they should know their identity. Who am I?
kwa njia kutoka kwa damu ya Yesu Kristo,
Through the blood of Jesus Christ that made them to come out of slavery.
kwa njia ya kuwa na Kristo moyoni,
By having Christ in my heart,
wajue kwamba mimi nimekuwa mtoto wa Mungu.
they should know that they are the children of God.
Yohana 1:12
John 1:12.
inasema mimi nimekuwa mtoto wa Mungu kwa kumpokea Kristo.
The Bible says that I've become a child of God by receiving Christ.
Kwa kutambua cheo chao,
By knowing their title and their identity, they should know also about their authority.
watambue pia na mamlaka yao. Efeso 6:18
Ephesians 6:18.
inasema sisi tunapaswa kumwomba Mungu.
Bible says that we should always pray to God
Lazima pia tuwaombee na watakatifu wengine kanisa.
and also to pray for other saints in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama kanisa,
Us as a church,
ingawa tumepokea Kristo ndiyo,
though we have received Christ,
lakini kuna wakati tunashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
but there are times we fail in worshiping God in truth.
Nimesha panule kwa muda.
I've lived here in Newland for some time.
Nimechunguza kuna Wakristo wengi ndiyo,
I've seen that there are a lot of Christians, true.
kuna madhehebu mengi ndiyo,
There are a lot of religions.
lakini ni kitu gani kinawafanya watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli?
But what makes them not to worship God in truth and spirit?
Lazima ujichunguze wewe, sanamu yako ni nini?
You must really check yourself, what's your idol?
Kwa sababu ya umasikini,
Because of poverty,
muda mwingi watu wanawaza kutafuta pesa kuliko kutafakari neno la Mungu.
most of the time a lot of people are just thinking about finding money instead of meditating on the word of God.
Ndio maana mpaka siku ya Jumapili mtu anaweza akafungua biashara asubuhi, akaja ibadani kwa kuchelewa, na akitoka pia anawaza tu nipate pesa.
That's why even in Sunday, some people may still open their business up to the late time, and then when they go out of the church, they are still thinking about that business.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kuna wengi wana majeraha juu ya hali za familia zao.
But a lot of them also, they have the scars about their families.
Wengine kwa sababu ya kuachana,
Others because they have been separated,
wengine kwa sababu ya kazi haziendi vizuri,
others because the works are not going well,
wengine kwa sababu watoto wake hawasomi vizuri.
others because their children are not studying well.
Yes, watu wana majeraha mengi
They still remain with these scars.
mpaka wanalipiza kisasi.
And sometimes they even want to revenge.
Wanasahau kwamba ukiwa ndani ya Kristo, Kristo alisema imekwisha.
They forget that when you are in Christ, Christ said it is finished.
Lakini pia wengi wana uasi, ukimuuliza umempokea Kristo utaenda mbinguni, anakuambia sina uhakika.
And others, they have this belief that when you ask them that you have received Christ in your life, will you go to heaven?
Labda
They are not assured of that.
naomba nimuulize mtu mmoja, Mama Lydia, hebu tuambie, una uhakika wewe ukifa roho yako itaenda wapi?
Itaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana uhakika na maisha ya mbele.
So she has assurance that when she dies, her spirit will go to heaven.
Yes. Lakini pia hata kama kuna changamoto kubwa namna gani kwangu mimi,
Even though sometimes I may face great challenges,
kama Kristo amesema atakuwa pamoja na mimi siku zote,
if Christ has said he will be with me always,
maana napaswa kuamini.
that means I have to believe in him.
Mwambie mwenzako unapaswa kuamini. Yes. Kwa nimekuambia urejesho gani? Cha kwanza uwe na uhakika wa wokovu, lakini pia uweze kuhakiki cheo chako na mamlaka yako.
I told you that what kind of restoration? The first thing is that you must know your identity and also your authority.
Kitu kingine, urejesho niweze kugundua kitu ambacho Mungu amenipa,
And also, in this restoration, to understand and to know the things that God has given me.
kipaji changu.
My talent.
Muulize mwenzako, unajua kipaji chako?
Ask your neighbor, do you know your talent?
Mwambie mwenzako kipaji chako ni nini ambacho Mungu amekupa.
What's your talent? Ask your neighbor.
Anasemaje?
What is he saying?
Vero, hebu tuambie kipaji chako ni nini?
Vero, can you tell us what's your talent?
Anaogopa, ni siri yake. Yes. Si tukiwa hapa duniani watu wana vipaji mbalimbali.
When we are living in this world, a lot of people have different talents.
Watu wana ndoto nzuri.
They have good dreams.
Watu wana malengo makubwa sana.
They have good plans.
Ukiuliza wanafunzi wa sekondari waliomaliza form 4 wanakuambia nataka niwe engineer.
If you ask the students who have finished Form 4, they will say that they want to be engineers.
Ukiuliza wazazi ambao wanafanya biashara au wanafanya kilimo wanakuambia nataka nifungue kampuni yangu fulani.
And also, if you ask the parents, they will say that I want to open my own company.
Lakini sisi ambao ni Wakristo
But us who are Christians,
lazima tugundue vipaji vyetu ndani ya Injili.
we must discover our talents within the gospel.
Lazima tuweze kumtazama Kristo pekee.
We must look only to Christ.
Lazima sisi ufalme wa Mungu uje ndani yetu masaa 24.
The kingdom of God should fill us 24 hours.
Lakini pia lazima tuweze kupata ujazo wa Roho Mtakatifu.
And we should get the feeling of the Holy Spirit.
Mkristo wa namna hii
This kind of Christian,
akiwa na kipaji fulani
when he has a certain talent,
anaweza akatumika na Mungu.
he can be used by God.
Angalia, kuna wanamuziki wengi sana wazuri akina, tuwataje.
There are a lot of good musicians.
Wa kwanza nani? Diamond. Wa pili Zuchu. Mnavyotamka vizuri. Wa tatu Rayvanny. Mnawajua?
So you know these good musicians who are singing secular music.
Inaonekana mnaopenda pia.
It seems like you like them.
Hapana. Yes. Hawa ni wana vipaji.
They truly have talents.
Wengine wanaimba vizuri, wana dance vizuri.
They are singing well and they are dancing well.
Lakini ukichunguza kiundani, kwa sababu hawana Injili,
But if you look carefully, because they do not have the gospel,
wanaeneza utamaduni wa shetani.
they are just expanding the darkness culture.
Mwambie mwenzako wanaeneza utamaduni wa shetani. Kwa sababu lengo la shetani ni moja, anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu.
Because the plan of Satan is to destroy and to kill.
Lakini Mungu anataka turejeshe kitu kingine,
God also wants us to restore something.
shamba langu.
I must restore my field.
Shamba ambalo Mungu amenipa.
The field that God has given me.
Inamaanisha watu ambao ninaishi nao.
It means the people who I am living with.
Bwana Yesu asifiwe. Watu gani? Kuanzia hapa tunasema kuna misingi mitano.
And here we have five foundations.
Msingi wa kwanza, mimi binafsi
The first foundation, I personally,
niweze kuwa na uhakika wa wokovu.
I must have the assurance of salvation.
Mtu anayefurahia maombi,
The one who enjoys the prayer.
mtu mwenye nguvu za kiroho.
The one who has spiritual power.
Watu ambao ninakutana nao,
The people who I meet,
watu wanaongea vizuri,
there are people who really speak well.
wanatushawishi kwenye vitu fulani,
And they are really motivating us in different things.
mpaka kuna muda tunawafuata.
And there are times when we follow them.
Na tukiwafuata tunakuwa na tabia kama za kwao.
And when we follow them, sometimes we tend to have the same behaviors as them.
Lakini Kristo anataka kitu gani?
But what does Christ want?
Watu ambao tunakutana nao, alishatuambia missionary,
The people who we meet with, our missionary told us already,
ukiongea naye kama kwa dakika 5 mpaka dakika 10, uhakikishe umemwambia kwamba Yesu ni nani.
if you meet with someone for 5 minutes, make sure that within those 5 minutes you have told that person that Jesus is the Christ.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakipenda.
This is the thing that God likes.
Lakini mimi nina familia.
But you also have a family. I also have a family.
Hii familia, watu ambao ninaishi nao nyumbani,
The people who I'm living with at home,
hii familia iwe mission home kupitia mimi.
this family should be a missional home through me.
Tumesikia leo kwamba Musa anaambiwa uwaambie hawa watu wawafundishe watoto wao,
We have heard today that Moses was told by God that he should tell those people to teach their children.
kwa sababu tusipowafundisha
Because if you do not teach them,
kuna vitu shetani anawafundisha.
there are things that the devil will teach them.
Kuna msemo unasema,
There is this saying,
nitasema alafu nyinyi mtanijibu,
I will say it and you will answer us.
asiyefunzwa na mamaye. Sijasikia. Tena, asiyefunzwa na mamaye. Yes.
Someone who is not taught by his mother will be taught by the world.
Manake hawa wazazi na walezi ni watu wa muhimu sana.
That means that you parents, you are a very important person.
Wazazi na walezi ambao tupo hapa, hebu naomba tupungiane mkono kidogo namna hii.
The guardians and the parents who are here, let us wave our hands.
Yes. Mungu awape neema ya kupokea ujumbe huu. Amen.
May God give you the grace to receive this message.
Kwa sababu gani?
Why?
Hawa wazazi wanatafuta pesa,
These parents are just looking for money.
wanafanya kila namna watoto wasome.
They are doing every possible way so that their children can study.
Lakini tumesikia kitu cha muhimu cha kufanya masaa 24 leo.
But we have seen the important thing for us to do 24 hours.
Tumesikia kwamba ulalapo,
When you sleep, when you go out, when you wake up, and whenever you are walking,
utokapo, uamkapo na utembeapo uweze kufundisha neno la Mungu hili.
you must teach these words of God.
Kitu kingine, sisi tunafanya kazi,
And also, we are working. We have our occupations.
wanafunzi wanasoma.
And also, the students are studying.
Mungu ametupa kazi hizi
God has given us these occupations
tuweze kupata baraka za kiuchumi.
so that we can get the financial blessings.
Lakini eneo la kazi ni sehemu ya uinjilisti pia.
But the place of our occupations is a place for us to do evangelization.
Wanafunzi mliopo mnisikilize.
You students who are here, pay attention.
Kwenye shule ambayo unasoma,
At the school where you are studying,
hakikisha angalau hata mwanafunzi mmoja kwa mwezi
make sure that at least one student in 1 month
amemfahamu Kristo kupitia wewe.
have known Christ through you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eneo ambalo tunaishi ni eneo la Newland.
A place where we are living, it's in Newland.
Nimechunguza utamaduni wa Newland.
I've seen the culture of this place.
Kuna wachawi wengi.
There are a lot of wizards or witches.
Kweli sio kweli? Kuna waganga wa kienyeji wengi.
And also there are witch doctors.
Na nimewahi kutembelea mmoja
And I have gone to a witch doctor house one day
kwa ajili ya kumwelezea neno la Mungu.
for me to tell him about the word of God.
Lakini nilifanikiwa kuongea na mke wake, aligoma kumuita, akasema kuna kazi anafanya kule ndani.
So I talked with his wife, and his wife said, no, I will not call him because he's having some works.
Baada ya kumwelezea kidogo akasema nenda, ondoka, siku nyingine tutaongea.
But after explaining a little bit, she said, just go and you will come another day.
Tupo kwenye pointi ya urejesho.
We are in the point of restoration.
Mungu anataka anirejeshe mimi,
God wants to restore myself
nifurahie cheo changu na mamlaka ambayo Kristo amenipa,
for me to enjoy this identity and the authority that Christ has given me.
nigundue kipaji ndani ya Injili
And also for me to know my talent within the gospel so that I can serve God in these five foundations.
ili niweze kumtumikia Mungu kwenye misingi mitano. Kitu cha mwisho, nifanyeje sasa?
The last thing, how do I do this?
Muulize mwenzako, nifanyeje sasa?
Ask your friend, how do I do it?
Ni rahisi.
It's easy.
Kristo anataka tuandae chombo.
God wants us to prepare a vessel.
Ukisoma Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15,
If you read the book of Acts 9:15,
Mungu anasema Paulo ni chombo kiteule.
God is saying that Paul is a set-apart vessel.
Manake ni mtu ambaye Mungu amemwandaa kweli kwa ajili ya kubeba Injili.
That means he is truly a person prepared by God for him to carry the gospel.
Chombo manake ni moyo wangu mimi umebeba kitu gani?
What does the vessel mean? It means, what am I carrying inside my heart?
Moyo wangu mimi ukiwa na Injili
If my heart have the gospel,
naweza kutawala,
I can rule,
manake naweza nikawa na mamlaka ya Kristo,
I can have the authority of Christ,
lakini pia naweza kuwaokoa watu wengine.
but also I can be able to save others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawezaje? Manake kwanza mimi nikumbuke kitu kimoja, kwenye mlima Kalvari Yesu alisema imekwisha.
I must always remember that in Calvary, Christ said it is finished.
Sio tu mimi kupata wokovu,
It's not just me to get salvation,
lakini mimi niweze kukua kiroho,
but also for me to grow spiritually.
niweze kuwa mtu mzima kiroho.
For me to be a spiritual adult.
Mwambie mwenzako tunapaswa kukua kiroho.
Tell your friend that we must grow spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11
First Corinthians
inasema, nilipokuwa mtoto mchanga niliwaza kama mtoto mchanga.
3:11 says that when I was young, I had thoughts like a child.
Lakini kwenye mlima Olives,
But also in Mount Olive,
mlima wa Mizeituni, Yesu alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40
Jesus sat with his disciples for 40 days, and he was teaching them the word of God for them to get the mission.
akiwafundisha neno la Mungu ili wapate mission. Lakini aliwaambia msiondoke
But he told them not to go out of,
mpaka mpate nguvu za Roho Mtakatifu
they must not get out of that room until they receive the power of the Holy Spirit.
kwenye chumba cha juu cha ghorofani kwa Marko.
In Mark's upper room.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, sisi hatuwezi kumshinda shetani.
Listen, we cannot overcome the devil.
Ukiangalia mwili unashindana na roho.
And also, your body is fighting against your spirit.
Ukiangalia kuna matunda ya mwili na kuna matunda ya roho pia.
And also, there are fruits of your body and there are fruits of your spirit.
Mwili unatamani kuiba, kuzini, unatamani vitu vingi sana.
Your spirit is in lust for stealing some things and fornication.
Lakini Biblia inatuambia kuna matunda ya roho.
But the Bible is telling us that there are fruits of spirit.
Yako 9, mojawapo ni
There are 9, and one of them is love,
upendo, nyingine furaha, kingine
happiness, joy,
amani, uvumilivu, utu wema, fadhili.
peace.
Bwana asifiwe. Kwa mimi kama nakuwa kiroho kwa neno la Mungu,
So if I grow spiritually through the Word of God, I can understand my mission.
ninaweza nikagundua mission yangu. Siwezi kukaa kaa tu kanisani sina kazi yoyote.
I cannot just sit in the church without any job.
Sisi ni mwili mmoja ndani ya Kristo.
We are one body in Christ.
Kwa mimi nikipata nguvu za Roho Mtakatifu,
So if I get the power of the Holy Spirit,
mimi naweza kusimikwa.
I can be sent
Naweza nikawa
and be a co-worker or a worker
mtendakazi wa Kristo.
for Christ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwisho,
Conclusion.
maisha ya imani ni sawa na maisha ya jangwani.
Our life of faith is the same as the life in the wilderness.
Tumeangalia maisha ya jangwani yalikuwa na matatizo mengi sana.
We have seen that the life in the wilderness had a lot of problems.
Walikuwa na jua kali sana mchana,
There was so much sunlight in the afternoon.
walikuwa na baridi kubwa sana usiku,
Sometimes they were feeling very cold.
kulikuwa na nyoka, kulikuwa na nge.
There were snakes, there were scorpions in the wilderness.
Lakini Mungu alikuwa anawafundisha wakimtazama Kristo pekee wanaweza wakashinda.
But God was teaching them to look only at Him so that they can overcome.
Mwambie mwenzako kumtazama Kristo pekee.
Tell your neighbor, look at Christ only.
Sikiliza, inamaanisha nini? Angalia kwenye maisha yangu mimi kuna shida gani?
Look
Wengine tatizo ni ndoa, wengine tatizo ni watoto, wengine tatizo ni biashara. Ina hali ngumu sana.
Lakini jamani, si tupo ndani ya Kristo?
There are a lot of people having a lot of problems in their lives, but we are in Christ.
Kwa kitu cha kwanza, sisi tuweze kuwa na uhakika wa wokovu.
So the first thing, let us have the assurance of salvation.
Uhakika wa wokovu ndani ya Kristo.
The assurance of salvation within Christ.
Tumesikia leo Mungu akimwambia Musa, Mungu wetu ni Mungu mmoja.
We have heard today God is telling Moses that we have one God.
Maana kitu ambacho nakipenda kwa moyo wote kwanza ni Kristo.
The thing that I should love wholeheartedly, it should be Christ.
Bwana asifiwe. Maana nini?
What does it mean?
Mimi naweza nikathamini ibada.
I can value the worship.
Mimi naweza nikafika hapa mapema.
I can come here early.
Hauwezi ukasema unampenda Mungu lakini kwenye ibada unakuja jinsi unavyotaka. Hapana.
You cannot say that you love God, but you are coming here late.
Kwa sababu eti wewe ni mwanafunzi unasoma sana usiku hata hausomi neno la Mungu, hauombi. Hapana.
Or because you are a student and you are studying a lot at night, then you cannot even study the word of, you cannot even read the word of God.
Unasema mimi kwenye familia yetu kwanza hakuna shida, niende kanisani nikatafute nini?
And you are saying, in our family we have everything, we don't have any problems. Why should I go to church?
Sisi tukiwa na uhakika wa wokovu,
But if we have the assurance of salvation,
Kristo anaweza akaturejeshea
Christ can be able to restore
baraka za kiti cha enzi,
the blessings of the throne,
mamlaka ya kuvunja nguvu za shetani.
the power to destroy the devil.
Kwa sababu kama sina nguvu za kiroho,
Because if it's not the spiritual power,
angalia kanisani kuna washirika wa aina nne.
in the church there are four types of believers.
Biblia inazungumzia kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 4 mpaka 15 hivi.
The Bible is saying it in the book of Luke.
Nisikilize vizuri alafu ujiangalie wewe ni mshirika ambaye upo kwenye aina gani ya mshirika.
So listen carefully and examine yourself what kind of a believer you are,
Alafu uangalie mimi naweza nikashinda majaribu ya shetani au vipi,
and see if you can overcome the devil's temptations or not,
ili tuweze kumtazama Kristo pamoja kama kanisa.
so that we can look at Christ as a church.
Biblia inazungumzia, inaelezea mpanzi alienda kupanda,
The Bible is telling us about the one who went to grow some things.
akapanda mbegu zingine zikaangukia njiani,
There are some seeds who fell in the way,
kuna zingine zikaanguka kwenye miamba.
and also there were some seeds who fell in the rock,
Nimekwambia sikiliza kwa makini. Zingine zikaanguka kwenye miiba,
and others fell in the thorns.
na kuna zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri.
And there are some seeds that fell in the good soil.
Hizi ambazo ziliangukia njiani zilizongozongwa,
These seeds that just fell on the way, they were just tampered on.
ambazo ziliangukia njiani, alikuja ndege wakazila.
There are some birds that came and took those seeds and they ate those seeds.
Inamaanisha ni shetani ambaye anakuja kuchukua neno ambalo limeingia ndani yako.
That means it's the devil who comes to take the word that has come in you.
Zilizoangukia mwambani inamaanisha mshirika anayesikia neno la Mungu, lakini kwa sababu ya kutokuwa na imani, akipata majaribu anapata shida.
And these that fell in the rock, it means that the believer who have heard the word of God, but because of lack of faith, when they get problems, the word of God goes out.
Lakini kuna hizi ambazo zimezongozongwa na miiba,
And there were these that went into the thorns.
ni washirika wanaosikia neno la Mungu, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi za dunia hii
These are the kind of believers who hear the word of God, but because of a lot of works that they are doing or the works in this world,
hawawezi kuzaa matunda.
they cannot bear fruits.
Kuna zingine ambazo zinaanguka kwenye udongo mzuri,
And the seeds that fell in the good soil,
ndio sisi washirika ambao tuko hapa,
it's us who are here,
ambao tunasikia neno la Mungu vizuri na tutazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo.
who hears the word of God correctly, and we will bear the fruits in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa hiyo sasa maisha ya kiimani ni vita vya kiroho.
So the life of faith is a spiritual battle.
Lazima sisi tuweze kuwa makini kwenye neno la Mungu,
We must pay attention in the word of God,
kwa sababu baada ya hapa shetani anakusubiri sana kwa hamu kule nyumbani.
because after here, the devil is waiting for you at home.
Tukiwa hapa tufurahie maombi,
When we are here, let us enjoy the prayer.
tupate nguvu za kiroho.
Let us get the power, the spiritual power.
Kwa nini tupate nguvu za kiroho?
Why should we get the spiritual power?
Ili tuweze kupata ushindi kwenye maisha.
So that we can overcome in this life.
Tunaishi kwenye ulimwengu ambao una mataifa 237.
We are living in this world that has 237 countries.
Kristo anataka sisi tuweze kutawala,
God wants us to rule.
lakini agano hili liwafikie watu wengine.
But also this covenant should reach other people.
Bwana asifiwe.
Amen.
Manake tuna kazi ya kuandaa remnants,
It means that we have the work to prepare the remnants,
kuandaa wanafunzi wa Yesu.
to prepare the disciples of Jesus.
Nilisema mwanzo kwa wazazi na walezi ambao tuna familia,
I said for us parents and guardians that has family and you have children,
ile familia ni sawa na kanisa lako wewe.
that family is the same, or it is your church.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kila siku unakutana nao.
Because you meet with those people every day.
Jamani, Mungu atusaidie wiki hii
So may God help us this week
ili tukutana nao jioni kabla hawajalala.
so that when we meet with our family members before we sleep.
Nikawaza ingekuwa mimi nina watoto,
So I just thought maybe if I had children,
wakati wa kula chakula,
at the time when we are eating,
basi kila siku nawapa mstari mmoja,
every day I'll be giving them one verse, one Bible verse.
ukishindwa kuusema hawezi kula chakula.
If you fail to say it, you don't eat the food.
Yes, namaanisha nini? Maana mchana akiwa anatembea si ataukumbuka.
That means at afternoon, when he will be just walking around, he will be remembering and claiming that word.
Alituambia missionary wetu,
Our missionary told us,
sisi wainjilisti wote hapa kanisani,
for all of us, the evangelists here at church,
akatuambia kama siku nzima umekutana na watu haujaweza kuelezea mtu neno la Mungu ampokee Kristo, usile chakula siku hiyo.
if you have met with a lot of people for the whole day and you haven't told them about Christ and they have not received Jesus Christ, you should not eat.
Si mnakumbuka jamani?
You should not eat the food.
Si mnakumbuka?
You remember, right?
Si mnakumbuka? Wangapi tumefanya hivyo?
So how many of us have done that? We are not eating if we have not preached the gospel.
Kuna Sulemani pale, kuna nani mwingine pale, Hamisi. Kweli?
So it's true that you are not eating until you preach to someone.
Kwa unamaanisha kila siku watu wanampokea Yesu kupitia wewe?
That means every day the people are receiving Christ through you.
Point yangu ni kwamba sio lazima kila siku.
It's not, my point is, it's not a must that every day they must receive Christ.
Kama tunafurahia kuwa ndani ya neno la Mungu,
But if we are enjoying being within the Word of God,
matatizo sio shida kwetu.
even the problems are not problems to us.
Mwambie mwenzako matatizo sio shida kwetu. Kwa hiyo sasa,
So now,
jana imekuwa historia.
yesterday is a history.
Kesho hatujui kama tutafika, ni muujiza.
Tomorrow it's a miracle. We don't know if we reach tomorrow.
Lakini leo ni nafasi ya muhimu.
But today is a very important chance.
Mwambie mwenzako leo ni nafasi ya pekee
Tell your friend today is a special chance
kushinda kwa Injili.
for you to overcome through the gospel.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu atusaidie
So may God help us
tusikamatwe na vitu vingine zaidi ya Kristo.
for us not to be captured with other things apart from Christ.
Tusiwe na majeraha juu ya historia zetu mbaya kwenye familia,
Let us not have the scars through about our families.
wala tusiwe na wasiwasi juu ya maisha yajayo.
And let us not worry about our future lives.
Kristo alisema atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari.
Christ said he will be with us to the end.
Amina. Mungu atubariki.
Amen.
Nitaomba Mungu kwa ajili ya kuhitimisha.
I'll pray for concluding.
Mungu wetu uliye hai ndani ya Kristo Yesu,
Our God who is living within Christ,
tunasema asante kwa kulipenda kanisa na kuliokoa kwa damu yako pale msalabani.
we thank you for saving this church.
Asante kwa neema yako katika siku ya leo.
We thank you for your grace for today.
Umetupa neema tuweze kusikia neno lako, e Bwana,
You have given us the grace for us to receive your word today,
tuweze kukutazama wewe masaa 24,
for us to look at you 24 hours,
tuweze kupata nguvu za kiroho,
for us to get the spiritual power,
tupate mamlaka ya kushinda nguvu za shetani.
for us to have the authority to overcome the devil.
Wasaidie kanisa wasikamatwe na matatizo na majeraha katikati ya maisha yao,
Help all the believers not to be captured by the scars of their family,
lakini wakiwa ndani ya agano wapate nguvu za Roho Mtakatifu, wagundue mission zao
but within the covenant for them to understand their mission,
ili waweze kutumika mbele zako Jehova kama watoto wako wa kiagano,
so that they can save you as your covenantal children,
na tuweze kushinda wiki nzima, e Bwana.
and for us to overcome the whole week.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
In the name of Jesus Christ, I've prayed. Amen.